Na sasa hivi tunaingia kwenye kipengele cha utambulisho. Katika kusanyiko hili unaloliona, tunao wageni kutoka sehemu tofauti. Tunao kutoka mkoa wa Kagera kwa maana ya wilaya zetu hapa Kagera, kwa maana ya Karagwe, Kyerwa, Ngara, Biharamulo, Misenyi, Muleba na Bukoba. Lakini tunao watu wanaotokea mikoani. Tuna watu wa kutoka Mwanza, tuna watu wa kutoka Shinyanga, tuna watu wa kutoka Dodoma, Singida, Dar es Salaam, tuna watu wa kutoka Songea, Mtwara, Lindi, tuna watu wa kutoka Waunguja, sijapata uhakika kama amefika. Kwa hiyo tunao watu kutoka mikoa mbalimbali. Lakini pia tulitarajia na wageni wetu kutoka nchi jirani, lakini hawajaweza kufika, ni kwa sababu ya vizuizi wanavyokutana navyo njiani. Tulitegemea watu kutoka Rwanda, tulitegemea kutoka Burundi pamoja na Uganda. Kwa hiyo kwa neema ya Bwana, labda kadiri tunavyoendelea na wenyewe watakuwa wamefika. Sasa labda kuliko kuinua kanisa zima, nitainua maaskofu wa mikoa tofauti tofauti wakiwakilisha watu wao waliokuja nao. Haleluya. Naomba ni na askofu wa wilaya ya Bukoba, Askofu Mwemezi. Haleluya. Wanasema na kazi yetu sisi ni kupiga makofi. Nyinyi si wanyanyui. Nyinyi ndio waheshimiwa hapo mlipo. Naomba afuatie askofu kutoka mkoa wa Singida. Afuatie askofu kutoka Iringa. Afuatie askofu wa kutoka Dodoma. Afuatie askofu kutoka Tabora. Baada ya Tabora tuje mkoa wa Mwanza. Baada ya mkoa wa Mwanza tuje Simiyu. Baada ya mkoa wa Simiyu naomba nimwamshe askofu anayetoka kwenye mkoa wa Geita anakotokea rais. Tafadhali Shukuru, simama. Lakini nimnyanyue askofu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo katika kujali gender equality na sisi tupo, kwa sababu na mwanamke na amepata uaskofu. Baada ya hapo nimuinue na askofu wa Muleba ambaye ndio katibu wa kanisa. Nimuinue tena mwazina wa Kanani. Nimalizie na askofu wa Tabora. I mean Shinyanga, Tabora, yes, Tabora. Na Shinyanga ndio wa mwisho. Bwana awabariki. Ratiba yangu inanionyesha ni wakati wa kusoma risala. Haleluya. Haleluya wanasemina. Leo ni tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2020. Risala kwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi na baraka anazotujalia siku zote za maisha yetu. Sifa na utukufu zimrudie yeye kwa kumwezesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuikiri imani ya Bwana kwa kumuomba akaweza kutuondolea corona COVID-19. Maana neno la Mungu lasema, mimi nawaambia kila atakaye nikiri mbele ya watu, mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa mbinguni.
Kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 8. Pia na kukuwezesha wewe pamoja na wote walioweza kufika pamoja na wewe siku ya leo kama tulivyotarajia, kwani bila Bwana kukuwezesha yote haya yasingewezekana. Hivyo tunampa sifa, utukufu na heshima inayostahili kwa kuongozwa na neno lake kwamba e Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kama lilivyoandikwa katika Mithali sura ya 115 mstari wa kwanza. Ndugu mgeni rasmi, kanisa hili lilianza kutoa huduma za kiroho hapa Karagwe tangu mwaka 1996 na lilianzia eneo la Uzinga, na sasa hivi tupo Kishao ambapo ndio makao makuu ya kanisa hili la Kanani duniani. Washirika wote wa kata za Ndama, Kayanga, Bugene, Nyakahanga na Iyanda, wengine kutoka maeneo tofauti nje na ndani ya nchi, hukutana ili kumwabudu na kumsifu Mungu kila siku za Jumapili, siku ya kwanza ya juma, na kila siku za Alhamisi kila wiki. Lengo kuu la huduma hii ni kuongoza na kuwaelekeza watu kuyatenda mapenzi ya Mungu ili watakapomaliza maisha yao hapa duniani, waishi milele mbinguni, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Kisha sisi tulio hai, na nukuu, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Lengo la baadaye la kanisa ni kutoa mafunzo mbalimbali kwa washirika ili kuwawezesha kujikimu, kujiendeleza na kumudu mazingira yao. Miongoni mwa mafunzo hayo ni pamoja na moja, kuwajengea washirika moyo wa kujitegemea kwa kufanya kazi kwa bidii ili kuinua hali zao kiuchumi na kuachana kabisa na fikira tegemezi. 2, upendo kwa wanandoa ili kudumisha amani na utulivu na kupiga vita unyanyasaji wa wanawake, wazee na watoto. 3, kusisitiza uaminifu katika maisha ya ndoa na hivyo kupiga vita maambukizi ya ukimwi, VVU na mimba zisizotarajiwa. 4, kukemea tabia za uasherati kwa vijana wa kike na wa kiume na wasio wanafunzi, kuwashauri kuwa pale wanapoona hawawezi kutawala tamaa zao kabisa ni vema kuoa au kuolewa, jambo ambalo linachangia sana kupunguza watoto wa mitaani na mimba katika umri mdogo. Kwenye bracket, ndoa zetu ni rahisi, maana kijana wa kiume huvaa shati na suruali, wa kike huvaa gauni na kitambaa kichwani na ndoa hufungwa. Sio lazima uwe na suti. Haleluya. 5, kuhimiza ushiriki wa jinsi zote katika kufanya kazi ili kuondoa tofauti za kijinsia. 6, kusaidia wasiojiweza, masikini, yatima, wajane kupata mahitaji pale inapolazimu. 7, kupiga vita tabia za kutoa na kupokea rushwa, kwa sababu neno la Mungu linazuia kabisa kufanya hivyo, kwani kufanya hivyo haki za wengi hupotea. 8, kukemea vitendo vya ulevi, kudharau viongozi wa serikali vinavyosababisha athari kubwa katika jamii. 9, ujasiriamali, usafi wa mazingira, upandaji wa miti na mengineyo mengi. Ndugu mgeni rasmi, semina za jinsi hii hufanyika mara mbili kwa mwaka, kila mwezi wa 6 kila mwaka na Disemba. Na kwa bahati na neema tumeifanya semina hii mwezi wa 7 kwa sababu ya vizuizi vya COVID-19 vilivyokuwepo mpaka mwishoni mwa mwezi wa 5.
Ili hufanyika mara mbili kwa mwaka ili kuwaongezea watumishi na viongozi na washirika maarifa mbalimbali ya kuboresha huduma zao na kufanya maombezi kwa wageni, yani wageni wanaotembelea katika vituo vyao vya huduma. Aidha, tumekuwa tukipokea wageni kutoka nje ya wilaya ya Karagwe na Kyerwa, nje ya mkoa na nje ya nchi. Hii ni kwa sababu pamoja na njia ya kawaida ya kuhubiri, kanisa huwa tunatumia redio, Facebook kwa maana Facebook Live, YouTube kwa maana ya Robert TV Tanzania, pamoja na kebo kwa wale watu walioko mjini kati ya Kayanga na Murushaka. Kwa kurusha matangazo yetu. Hivyo habari zetu husikika katika maeneo mengi ya mkoa wa Kagera na nchi jirani na ulimwenguni kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa kanisa hili lina washirika wapatao 15,313. Na hii idadi, ndugu mgeni rasmi, ni kufikia tarehe 28. Kwa hiyo kuanzia jana tulivyoanza semina, hii idadi imeshazidi, kwa sababu tunavuna sana wakati wa semina. Si ajabu tukaongeza washirika zaidi ya 200 katika kipindi hiki, kwa sababu walioko hapa wengi unaowaona ni wageni, sio wenyeji wa kata zetu zinazotuzunguka. Kwa hiyo tuna idadi ya watu 15,313 ambao wanapatikana katika mikoa ya Kagera, Mwanza, Shinyanga, Kigoma, Geita, Singida, Tabora, Dodoma, Dar es Salaam, Iringa, Kilimanjaro, Arusha, Simiyu, Manyara, Tanga, Ruvuma pamoja na visiwa vya Pemba na Unguja. Pia tunao washirika katika nchi za Burundi, Kenya, Marekani ambapo kuna makanisa matatu hadi leo hii. Tumeweza kusambaa kirahisi kwa sababu ya kweli tunayoifundisha na ikaonekana katika mitandao ya kijamii. Maana neno la Bwana linasema, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru, kama ilivyo katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Mipango ya baadaye ya kanisa la Kanaani. Kanisa linayo mipango ya kufungua makanisa kila nchi na kila mkoa. Pia mipango ya muda mrefu ya maendeleo ikiwa ni pamoja na kujenga shule ya chekechea ambayo karibu inakamilika, shule ya msingi na sekondari, na tunacho kiwanja njia kwenda Bujuruga ambacho kinakaribia kama eka 8 hivi, na itakayosaidia kudumisha maadili kwa vijana ikiwa ni pamoja na chuo cha ufundi. Pia tunao mpango wa kufungua kituo cha redio na TV kwa siku zijazo. Ndugu mgeni rasmi, mwisho tunapenda kutumia nafasi hii kukushukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu, kwani tunatambua ya kuwa una majukumu mengi na mazito, lakini umekubali kuungana nasi kwa muda wote huu ambao tumekuwa pamoja. Pia tunakutakia kila laheri katika maisha yako na tunakukaribisha tena na tena ili tuweze kushiriki baraka pamoja na mwishowe tukashangilie milele mbinguni kwa Baba. Haleluya. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima nachukua fursa hii kukuomba utufungulie semina yetu ili iwe ukumbusho kwa jamii nzima kwa ujumla. Risala hii imeandaliwa na uongozi wa Kanaani makao makuu Kishao, na kusoma kwako na Njuno Pius Mulaki kwa niaba ya kanisa la Kanaani. Naomba kanisa tusimame ninavyokwenda kukabidhi risala. Karibu sana.
Naomba tukae. Baada ya risala, unajua kila kitu kinaenda kwa nidhamu. Amen. Mimi ni kiongozi, sina uwezo wa kumuinua askofu mkuu amkaribishe mgeni rasmi. Amen. Sasa nichukue fursa hii nimwalike askofu wa mkoa wa Tabora ili amnyanyue askofu mkuu aweze, askofu mkuu ndiye atakayechukua jukumu la kutuletea mgeni rasmi atufungulie semina yetu. Karibu mtukufu askofu.
Wanasemina moto! Wanasemina moto! Ukifanikiwa una kila sababu ya kufurahi. Ukikosa unasikitika. Lakini sisi Kanaani tumefanikiwa. Punga mkono wako mbele za Bwana. Punga mkono wako mbele za Bwana. Mshangilie Bwana Yesu. Basi nimepewa kazi moja ya kumleta Baba Askofu. Baba Askofu Mkuu, karibu kwa yale yanayoendelea. Karibu baba.
Shalom. Yasikia, shalom. Mgeni rasmi, tuna furaha kuwa na wewe katika semina hii. Tunaona fahari kuweko kwako hapa. Semina hii tunaona fahari kuweko kwako hapa. Ushirikiano mzuri sana katika nyanja mbalimbali kuanzia wilayani mpaka vijijini. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya serikali iliyoko mahali hapa. Kabla sijakuinua useme machache, nizungumze jambo moja tu bila unafiki. Mara zote nilisema hili na nitalirudia tena kwamba John Pombe Magufuli amefanya vizuri katika nyanja nyingi, hatuwezi kuzirudia zote, lakini kubwa kwa sasa ambalo watu hawawezi kuliona lakini linaonekana wazi kwa wale wanaojua historia, ujambazi umetulia taifa zima, taifa zima. Lakini jambo la pili, ajali zimepungua kwa asilimia kubwa. Wale matajiri waliokuwa wanatuua kwa kwenda kasi hawasikii sauti ya trafiki ya polisi, leo hii wametiwa nidhamu, wanasikia. Lakini tunaipongeza mtu mnyonge katika taifa la Tanzania amekuwa na sauti. Tumeona hata na watu hapa ambao wamefaidi sana serikali hii kwa kushinda kesi ambazo awali walikuwa wameshindwa kwa rushwa. Ni waumini wa kanisa hili la Kanaani. Lakini waliporudi kwenda kwenye haki, wameshinda kesi zao, wamefurahi. Mtu mnyonge anaweza kuingia ofisi yote, iwe ya uhamiaji, iwe TRA, iwe kokote kule, iwe bila kujihisi kwamba ni mnyonge kwa sababu hana pesa. Kwa sababu aliyo juu ni mcha Mungu, aliye juu ni mkali, analazimika ukali unatoka juu unashuka mpaka chini katika tarafa na wilaya. Kwa hiyo upeleke salamu zetu kwa mkuu kwamba Kanaani tuko bega kwa bega nyuma yake. Lakini nilikuwa naongea na watu kutoka Australia, Canada. Mheshimiwa, kama kusingekuwa na COVID-19 tulikuwa tunaongeza makanisa Canada na Australia na Ujerumani. Mipango yote imeshakamilika kwa mtandao, ilikuwa ni swala la kwenda tu, lakini tungeongeza makanisa pia Amerika katika jimbo la Kentucky, Idaho, pamoja na Buffalo. Mipango yote imekamilika tukiwa hapa. Sasa kwa ajili ya COVID hatukuweza kwenda, wala wao hawakuweza kuja huku, lakini tunao kwa njia ya mtandao. Na kwa hiyo nikiwa naongea na wale wananiambia, Baba Askofu, Tanzania amepata rais bora sana, amepata rais mzuri sana, lakini mnampiga, kuna watu wanampiga vita. Nchi za wenzetu tukipata mtu mwenye akili kama yeye, wanamfanya kuwa mfalme wa kudumu, wanamfanya kama malkia wa Uingereza ni wa kudumu, wanamfanya kuwa kama Rais Jinping wa China ambaye amepewa aendelee kutawala moja kwa, lakini wanamfanya awe rais wa kudumu, wanamtumia vizuri. Nyinyi mmepata mtu mzuri ambaye anaweza kusimamia rasilimali za nchi, mnampiga vita, wengine hawaelewi hata wajui faida yake. Huyo mtu angekuwa huku angepewa ufalme wa kudumu. Kwa hiyo waambie Watanzania mmempata kiongozi mzuri, wamtunze. Na mimi salamu nizilete kwako mgeni rasmi, uzifikishe. Na wanakanani, uchaguzi huu tumpe kula za ndio. Mimi sio mwanasiasa, kampeni hazijaanza kwa wanasiasa, lakini mimi ni mchungaji, ni askofu, ninawaeleza kilicho bora. Na waomba maaskofu wenzangu wanaompiga vita na kuandika maneno vijembe, amjui faida ya mtumiwa huyu, ya mtumishi huyo. Faida yake ni kubwa mno, hasa kwa wanyonge. Kwa matajiri anaweza akaonekana mbaya sana, lakini kwa wanyonge kama sisi tunaomba aendelee kuweko. Wanaweza wakaja kwenye siasa wakasema hamna hela, ni wanyonge, amefanya hivi na vile, hatuna uhuru, lakini tuna amani. Tunakaa kwenye majumba tuna amani, hatudhulumiwi kama zamani. Machinga wana kibali cha kufanya biashara angalau kudunduliza, hawafukuzi, hakuna mgambo wa kufukuza watu, hakuna nini, mambo yamebadilika. Ninazungumza yale ya kinyonge tu ambayo nafikiri na wewe yanakugusa katika jina la Yesu. Kwa hiyo bila kupoteza muda, nichukue nafasi hii tena kumuunga mkono mtu mmoja anaitwa Desiderius Patrick alimaarufu Mkulima, aliyepeleka shauri mahakamani kwamba atoe tafsiri kwamba ikiwezekana rais huyu aendelee. Mimi namuunga mkono Mkulima, lakini namuunga mkono Job Ndugai, spika wa bunge la jamhuri aliyekuwa, amesema inawezekana tumfanye aweko. Lakini niunge mkono mashirika mengine wanaoona kama sisi tunaona haki, aendelee kuweko, ashinde uchaguzi huu na ujao na ujao na ujao. Hebu nikuulize, una haja gani ya kubadilisha kiongozi wakati tulikuwa nao hao miaka yote hiyo nyuma? Ulipata nini? Ulipata nini? Hao wengine Kenya wana katiba iko huru kabisa, wana nini? Shida za kawaida tu zile zile tu. Tunamtaka mtu ambaye atajali maslahi, atalinda rasilimali za nchi. Kila kitu, fedha inakuweko italindwa. Leo ungekuwa hakuna uongozi mkali, fedha zinachotwa sana sana, hali inakuwa mbaya kwa mtu mnyonge. Lakini asante, piga makofi kwa Rais John Pombe Magufuli. Na ndio maana kanisa la Kanaani linashirikiana bega kwa bega na serikali iliyoko hapa kwa mgeni rasmi. Wamekuwa kwenye wilaya, tuko nao miaka yote tunapofanya semina wanatuunga mkono. Hata pale ambapo hawapo unamuona kama mheshimiwa yuko hapa, na leo ana machache hata dakika 5-10 azungumze na hadhara hii. Tafadhali mgeni rasmi, baada ya hayo karibu sana.
Haleluya! Haleluya! Mheshimiwa
Tuketi.
Baba Askofu Mkuu wa Kanisa la Kanani, waheshimiwa wote maaskofu kutoka mikoa mbalimbali mlioko hapa, ndugu zangu, mama zangu, wanasemina mlioko hapa, watumishi wa Mungu, haleluya! Haleluya! Mheshimiwa Askofu Mkuu, kwanza kabisa kwa heshima kubwa naomba nichukue fursa hii kukushukuru wewe pamoja na maaskofu wenzako na waumini wenzako kwa siku hii ya leo. Lakini nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia sisi sote afya njema ya kiroho na kimwili kuweza kukutana hapa ili kuweza kupata neno la Mungu, na ameweza kutusafirisha kutoka sehemu mbalimbali na tumefika hapa salama na wote tuko salama tayari kwa kupata chakula cha roho. Aliyetakiwa kuwa mgeni rasmi leo ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu yetu Godfrey Mheluka. Lakini bahati mbaya sana, kwa sababu ya majukumu makubwa ya kiserikali hakuweza kujumuika nanyi. Amepata dharura kwenda kutumikia majukumu mengine, akaniomba mimi msaidizi wake niweze kuungana nanyi katika semina hii muhimu ya kuweza kutushibisha neno la Mungu. Kama alivyotangulia kusema msoma risala, kama alivyotangulia kusema Baba Askofu, niwaombe radhi kwanza kwa kuchelewa. Nitakiwa nifike hapa saa 3, lakini bahati mbaya niko peke yangu na nilikuwa na majukumu mengine nikaweza kuchelewa, lakini niwashukuru kwa kuweza kunivumilia. Ninawashukuruni sana. Lakini niwashukuru pia kwa heshima kubwa mlioipa serikali ya kuja kuungana nanyi. Mngeweza kufanya jambo hili nyie kama nyinyi na serikali singewalaumu, lakini mumeweza kutambua umuhimu wa serikali na mashirikiano tulionayo, mkaiomba serikali ije kushiriki nanyi katika ufunguzi huu wa semina. Baba Askofu na maaskofu wenzako, nawashukuruni sana kwa heshima mliotupa serikali ya kuja kushiriki nanyi katika ufunguzi huu wa semina hii. Lakini niwashukuru pia kwa mapokezi mazuri wakati naifika hapa. Nimepokelewa vizuri sana. Niwashukuru sana kwa heshima hiyo. Sote waumini na viongozi wa kanisa na maaskofu wote kwa mapokezi yenu mazuri, na nimejisikia vizuri sana na mmetia nguvu ya kuja kusimama mbele yenu. Asanteni sana. Nichukue fursa hii pia kukupongeza askofu mkuu na maaskofu wote na waumini wote kwa tukio hili muhimu mlilolifanya leo.
Katika risala yenu mumeonyesha mnao utamaduni wa kufanya matukio muhimu kama haya. Ninawashukuru sana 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 kwa kuandaa tukio hili, kwanza kitaalamu na kisomi, lakini pia limeonyesha kuimarika na uwepo wa Kanani katika dunia na katika Tanzania kwa ujumla. Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu. Mwenyezi Mungu aendelee kulipanua kanisa lifike liwe la kitaifa, la kimataifa na dunia nzima kama askofu alivyosema. Mumeweza askofu. Bwana Yesu aliwaambia mitume wake, nendeni mataifa yote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Niwapongeze, mnaifanya kazi hiyo vizuri. Hamjamwangusha Yesu. Lakini niwashukuru Baba Askofu, nikushukuru wewe binafsi kwa kazi kubwa unayoifanya ya kuweza kuandaa binadamu, kuandaa wanadamu kuona ufalme wa Mungu. Pengine ungeweza kuamua kuanzisha biashara nyingine kabisa ya kidunia. Ungeweza kuanzisha baa, watu wakanywa, watu wakalewa. Ungeweza kuanzisha duka, ukauza vitu, watu wakanunua na wakafanya kila kitu. Lakini Mwenyezi Mungu akakuongoza kuwekeza kwenye nyoyo za watu. Unafanya kazi kubwa sana. Binafsi nakupongeza, lakini na serikali tunakupongeza. Tunajua mpaka kanisa hili linafika hapa si kazi ndogo, si kazi rahisi. Umekutana na mambo na vigingi na vikwazo, lakini umekuwa jasiri, umesonga mbele na Mungu anakusimamia, unatenda miujiza, unafanya maajabu na watu wanaokoka na unapeleka watu. Kwa hiyo nakupongeza sana na nakushukuru sana wewe pamoja na wafuasi wako. Asante, nakushukuru sana. Lakini nakushukuru kwa kazi kubwa ya kutengeneza taifa. Unatengeneza taifa la wastaarabu. Kama mtu hana chembe chembe, kama mwanadamu amezaliwa hana chembe chembe ya hofu ya Mungu, yule si mwanadamu, ni mnyama, sio? Lakini wewe kanisa lako linatengeneza mwanadamu awe na hofu ya Mungu, na mwanadamu akisha kuwa na hofu ya Mungu ataishi kistaarabu, au sio? Mwanadamu akisha kuwa na hofu ya Mungu hautaweza kusikia ujambazi, sio? Hataweza kwenda kuiba mali ya mtu. Mwanadamu akishakuwa na hofu ya Mungu atawaheshimu viongozi waliowekwa madarakani na kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu kama kanisa linavyofanya leo, sio? Mwanadamu akishakuwa na hofu ya Mungu atampenda mwenzake, atampenda jirani yake kama anavyojipenda. Kwa hiyo watu wataishi kama wako wapi? Peponi ama Kanaani. Kwa hiyo kazi hii mnayoifanya Wewe na wasaidizi wako ni kazi ya Mungu, lakini ni kazi ya kutengeneza taifa la Tanzania, taifa la watu wastaarabu, taifa la watu wacha Mungu, taifa la watu wanaopenda kujipenda wao na wanapenda wenzao, taifa lenye amani linaendelea kusifiwa duniani. Kwa hiyo tunakushukuru kwa kuendelea kufanya kazi ya kutengeneza taifa la Tanzania, wewe kanisa, wewe pamoja na wasaidizi wako, la kutengeneza taifa la Tanzania la watu walio wastaarabu. Katika risala yenu ninawapongeza sana, na msomaji wetu amesoma vizuri, kwamba katika utamaduni huu wa kukutana, mumeona tu ile kukutana kila Jumapili kwa masaa machache, watu wachungaji wanahubiri au maaskofu wanahubiri, mkaona mtumie sasa muwe na kipindi cha siku 2 mpaka 5, mkutanike pamoja watu wa Mungu, mjadili utukufu wa Mwenyezi Mungu, lakini mjadili jinsi gani mwanadamu huyu anatakiwa aishi. Mumesema muwafundishe vijana kuepuka na mimba zile za utotoni. Mumesema muangalie, muwafundishe vijana malezi bora. Muangalie jinsi gani mnaweza kutiana moyo kuwasaidia wale wasiojiweza. Lakini bado muangalie kwamba zipo changamoto zinazozifanya taifa hili lisiendelee, hasa rushwa. Sisi waumini tuwe mstari wa mbele kupinga rushwa na mambo mengine mengi mengi mengi. Ndani ya siku 5 Mwenyezi Mungu anakuwa amewasimamia. Mkitoka hapa sisi sote tunaenda kuishi kama tuko peponi. Kwa hiyo nawashukuru kwa utamaduni huu. Niwaombe sana tuendelee na utamaduni huu miaka hadi miaka kuhakikisha tunatengeneza nani. Lakini pia niwashukuru na niwaombe kwa mipango mnayotarajia kuiweka kama mlivyosema, kuipanga kama mlivyosema kwenye risala yenu, kwamba hatutaki kuishia kuwaokoa watu kiroho. Tunataka tuwajengee watu maarifa, akili. Ili tuwajengee watu maarifa na akili, tuna plani kujenga shule itakayowafundisha vijana wetu kiroho na nini na kimwili. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana mpango huo, na Mungu awabariki ili mutimize kama mlivyopanga. Lakini katika risala yenu mumeeleza mnataka muanzishe redio na TV ili hata yule ambaye hakupata nafasi ya kusikia neno la mchungaji ya maskofu akiwa eneo lile, hata kama yuko nyumbani kwake, aweze kupata ule ujumbe. Ni wazo zuri, nawapongeza sana, na mimi naombea kwa Mwenyezi Mungu ili muweze kufanikiwa. Ndugu zangu, muda umekwenda, lakini nilitamani sana na mimi nishiriki semina hii. Nitajitahidi kuona kama nitapata nafasi hata ya masaa mawili. Kama Mungu atanijalia, nitakuja kuungana nanyi. Na nitakaa huko huko huko, nitakaa huko. Nyo. Kama alivyosema mchungaji, Niwaombe ndugu zangu waumini, kila mmoja kwa wakati wake, kuanzia sasa nchi yetu inajiandaa kuingia kwenye uchaguzi. Mwenyezi Mungu alipoumba dunia alimuumba mwanadamu, akamwambia nendeni mkazae muijaze nchi, lakini akamwambia muitawale, mtawale viumbe vyote vilivyomo. Lakini akawaumba mwanadamu ndani yake. Sasa tuwapate viongozi ambao watafanya kazi kwa niaba yake. Kiongozi yoyote yule anafanya kazi kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Kwa tunapoingia kwenye zoezi hili la uchaguzi, kila mmoja kwa imani yake tumuombe Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba tunawapata viongozi walio na hofu ya nani? Tukiwapata viongozi ambao hawana hofu ya Mungu, taifa letu, hasa wanyonge kama alivyosema Baba Askofu, watapata shida. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atupe viongozi wenye hofu ya Mungu, lakini viongozi wale atakaowapa mamlaka waendelee kuteua wasaidizi wao wenye hofu ya, na hilo halitawezekana kama hatutamkabidhi Mungu nia na maombi yetu kutupa viongozi ambao tukiwapa mamlaka watakuja kufanya nini? Kututumikia sisi wa Tanzania, na wakiwa na hofu ya nani? Kwa hiyo ombi langu kupitia semina ni kuwaomba Baba Askofu na wote waumini wote tuendelee kuliombea taifa letu la Tanzania, litupe viongozi ambao watakuja kufanya kazi ya Mungu kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, lakini kazi hiyo tuitafasiri katika matendo yao kwamba hawa tuliowaweka wana hofu ya Mungu na wanakuja kulitumikia taifa letu ili tuweze kusonga mbele. Lakini tuendelee kumwombea rais wetu. Baba Askofu ametuomba tuendelee kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Mumeona maajabu aliyoyafanya. Nchi zote duniani bado zinahangaika na ugonjwa wa nini? Lakini Tanzania hakuna. Alichoomba Watanzania ni kwamba kila mmoja kwa imani yake aombe. Na akasema kwa kumpitia maombi, kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, tuna imani tutashinda ugonjwa huu na utaondoka. Ambao hawakuwa na imani walibeza, lakini mumeona sasa nguvu ya Mwenyezi Mungu ilivyo. Mataifa makubwa ambayo dunia inaogopa bado wanahangaika. Nchi zote jirani bado wamejifungia. Kenya wamejifungia, Uganda wamejifungia, lakini Tanzania hakuna kujifungia. Tunashikana mikono, tunakumbatiana na mambo yanakwenda, sio? Yote hiyo ni kwa sababu ya kazi ya wachungaji, maaskofu, waumini na watu wote wa Tanzania, kwamba tulimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Tulimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele baada ya kiongozi wetu kututia nguvu kwamba tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele.
Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe kama alivyosema Baba Askofu, bado tumpe rais wetu nafasi ya kutuendelea kutuongoza, lakini tumuombee Mwenyezi Mungu aweze kumjalia afya njema ya kiroho na kimwili siku zote anapoendelea kuwatumikia Watanzania. Sasa ninapomaliza hotuba yangu, naomba nimalize hotuba yangu kwa Zaburi ya 119 mstari wa 6 kwa maneno yafuatayo. Ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako. Tushike Yesu vema, hatutaaibika kabisa. Tukae vizuri na Mungu. Baada ya maneno hayo, naomba kutamka rasmi kwamba semina hii nimeifungua. Asanteni sana.
Asante sana mgeni rasmi kwa hotuba, kwa maneno mazuri. Tumetiwa moyo, tuketi. Kama alivyosema mgeni rasmi, muujiza wa kwanza wa nchi ya Tanzania ni huu. Wa mataifa mengine kuhangaika, lakini sisi tumetulia. Wakati wa Farao aliwapiga wa Misri, lakini akawaacha Waisraeli katika nchi ya Goshen, katika nchi ya Goshen, katika wilaya taifa hilo hilo, lakini Mungu alileta mvua ya mawe, akaleta vyura, akaleta chawa, akaleta kila kitu cha balaa, ila taifa lake la Israeli alilitenga, alikuwa na madhara. Kwa hiyo pamoja na dunia nzima kuhangaika, Tanzania tuko huru. Tunakutana kama hivi. Tunaendelea na watu, kuna watu wanaamini, kuna watu bado wana shida shida, lakini time will tell, muda utatuambia. Ukifika muda kila mtu atajua wale jamaa walikuwa na akili sana. Hata sasa wameshajua, wanajaribu kuwa pressurize viongozi wao wawafungue na wao. Amen. Lakini hii ni Goshen. Tanzania ni Goshen. Nasema Tanzania ni Goshen. Tumetengwa kabisa, tunaendelea kumtukuza Bwana na kumuinua na kumuomba. Watakao wanakodoa macho, labda tutakufa, labda tutaangamia, mpaka watabadilisha mawazo yao na kusema hawa jamaa wana Mungu. Paulo alipoenda katika kisiwa cha Melita kule karibu na Libya huko, akiwa ameokoka katika hatari ya maji, wanakijiji wakamfanyia fadhili zisizo za kawaida. Walipoingia, walipokuwa wanakoka moto, akatoka nyoka aina ya fira, akamzongazonga, akamgonga. Wanakijiji wakatazama kwamba huyu mtu lazima atakufa tu, kama sio leo kesho. Baada ya muda mrefu kutazama, wakaona alimpati dhara lolote. Paulo akamshika nyoka akamtia kwenye moto. Biblia inasema they changed their minds, walibadilisha mawazo yao, wakasema huyu ni Mungu. Na hawa nao waache watazame, bado hawaamini, wanasema itakuweko, itakuja, ngoja tuone. Mwisho chanjo itapatikana, dawa itapatikana, sisi tukiwa salama hatuna habari, katika jina la Yesu. Lakini kiongozi wa juu ni wa muhimu sana kumwombea. Ndio anayetiririsha, ndio ametoka nje, ametuhimiza tuombe, lakini amekuwa wa kwanza kuwa na matendo.
Akuvaa barakoa, anaenda kwa mikutano, anawashangaa hata wengine wasaidizi wake, anawashangaa hata maaskofu. Maaskofu wanafunga makanisa, anashangaa, nyinyi ni watu mnatufundisha imani, mbona mnarudi nyuma wakati wa vita? Sasa mimi ambaye sio mchungaji, ngoja niwatangulie mbele katika jina la Yesu. Tunahitaji viongozi kama hawa wacha Mungu. Bwana akubariki mgeni rasmi. Asante sana, nimefurahi kuniambia utakuwepo kwenye ibada hii, kwenye ibada za semina kabla tujamaliza. Endelea kulisikia neno na bila shaka tutakutana siku moja mbinguni. Makofi ya nguvu na vigelegele. Katika siku, miezi michache ijayo, miaka michache ijayo, tutatanua hapa, tutakapokuwa tumeongea na majirani zetu, ukumbi utakuwa huko. Hata hapa tutakuwa tubanani hivi, lakini bado tuna watu wengi tunaendelea kuwaleta kama alivyosema kiongozi Msomali Sara, tunaendelea kuvua kila siku itwayo leo. Tutakuwa kule na hatimaye Bwana ataendelea kutupa sio tu Karagwe, atatupa dunia nzima. Mgeni rasmi, utaona hii ndio Kanaani makao makuu. Tunaanzia kijijini kwenda mjini, na wengine wanaanzia mjini kuja. Sisi tumefanya mapinduzi, tukaona Yesu tunamwamini anaweza kututoa migombani, tukaenda Amerika. Lakini kuna watu injili zao ni Dar es Salaam tu basi. Wanaogopa vijijini, walio wanyonge wenye shida wako chini, wanaohitaji kwenda mbinguni wako huko, lakini huku watu hawaji. Makanisa yao ni wapi? Dar es Salaam. Bwana atusaidie tuitoe injili Kishao kijijini Migombani, tuelekee mjini katika jina la Yesu. Na hili jambo limefanikiwa kwa sehemu kubwa sana. Tumekwenda mjini hivi tunapiga mataifa yote, tuko nje kabisa ya bara la Afrika. Injili inapita mpaka kwa Waarabu kule Mashariki ya Kati. Tunamwamini Mungu na Mungu anafanya. Na wewe leo ukimwamini Yesu kwenye semina hii atafanya katika jina la Yesu. Kwa kusema haya, nitakapokuwa naondoka na mgeni rasmi kwenda ofisini, sisi wengine tutaendelea na utaratibu wa kupata mlo ama chai, na Mlaki ataendelea kwa maswala mengine. Tafadhali kiongozi Mlaki, tusimame juu, mgeni rasmi.
Wewe unaweza, unaweza Baba. Oh, unaweza Bwana, unaweza Yesu, haleluya. Unaweza Bwana.